Yes, tunafahamu kwamba siku za hivi karibuni Alikiba aliweza kuachia ngoma yake ya So Hot ambayo inafanya vizuri mpaka hivi sasa na inaendelea kutengeneza headline kama zote. Na of course baada ya kuachia ngoma, msanii kawaida huwa wanakuwa na media tour kwa ajili ya kupromote ngoma zao, issue kama hizo. Na mtu mzima Alikiba ameendelea kufanya media tour kwa ajili ya kuendelea tu kuupa mashavu wimbo wake mpya kabisa wa So Hot, yani wa moto. Na kwenye moja ya interviews ambazo amefanya recently ameweza kufunguka kuhusiana na issue ya yeye kufanya kazi na Harmonize. Of course kwa muda sasa, baada ya Harmonize kuondoka katika record label ya Wasafi na kuanza kujitegemea, watu wengi sana, mashabiki wengi sana wamekuwa wakitamani sana kumuona Harmonize akifanya kazi na Alikiba, na baadhi ya mashabiki wamekuwa mpaka wakijaribu kumuuliza Alikiba kama kweli ipo siku atafanya kazi na Harmonize. Na of course kwa sababu Alikiba huwa hana kawaida ya kujibu mashabiki kwenye mitandao ya kijamii, maswali haya huwa kama anayaskipu hivi, lakini kwa mara ya kwanza ameweza kuulizwa swali hili na waandishi wa habari na akafunguka kidesign fulani hivi ambayo imeweza pia kuwaacha watu njia panda baada ya yeye kusema chochote kinawezekana. Na hii ni baada ya kuulizwa swali ambalo lilikuwa linasema, je, ikitokea ukatakiwa kufanya kazi na Harmonize utakubali? Akasema chochote kinaweza kutokea, na baada ya kufusiwa awe specific aseme je, ni kweli ama la, akashindwa na akasema msinifosi kusema vitu ambavyo vitaweza kuwa disappoint, lakini chochote kile kinawezekana. So means anaweza akaja kufanya kazi na Harmonize ama isiweze kutokea, cause pia yote yanawezekana. So hii ilikuwa ni moja kati ya wishes za mashabiki wengi sana wa kwake Harmonize, lakini pia mashabiki wa kwake Alikiba, kwa sababu wengi wanaamini kwamba adui wa mtu fulani na adui wa mtu fulani wanapokutana wanakuwaga wanafanya maajabu fulani hivi ambayo yanatengeneza utofauti. Hii inamaanisha kwamba kwa sababu wote wanasemekana ni maadui wa mtu mzima Diamond Platnumz, so obviously watakapoungana na kufanya kitu, kitu chao kitatengeneza maajabu ya kutosha tu, kwa sababu wote wana one thing in common, wote hawakubaliki kwa Diamond Platnumz na vitu kama hizo. Yes, tofauti na yeye mtu mzima Alikiba kuzungumzia issue ya yeye kufanya kazi na Harmonize, pia ameweza kuzungumza kuhusiana na skendo kubwa sana ambazo zimekuwa zikiendelea kwenye game ya music hapa Bongo. Cause tumekuwa tukisikia uchawi unahusika sana kwenye mziki wa Bongo na umekuwa ukiwafanya baadhi ya wasanii kuquit ama kuacha kufanya mziki kwa kile wanachoamini kulogana logana na kurudishana nyuma na issue kama hizo. Alikiba kuhusiana na hii issue ameweza pia kufunguka na kuweka wazi kwamba eti popote pale uchawi upo, lakini pia uchawi ni tamaduni za Afrika. Kwa hiyo japo uchawi hauonekani, so ni ngumu sana kuaminika kwamba kuna uchawi, lakini mwisho wa siku kama upo unaendelea kuwepo na vitu kama hizo. Yes, tofauti na hizo issue zote ambazo amezizungumzia Alikiba, lakini pia ameahidi kolabo na wasanii mbalimbali, kwa sababu kwa muda sasa Alikiba hajafanya kazi na msanii ama hajafanya kolabo na wasanii wowote wale zaidi ya kufanya kazi na za kolabo na wasanii ambao wapo katika record label yake mwenyewe, record label ya King Music Records. So watu wamekuwa wakitamani sana waone kolabo za Alikiba na wasanii wengine kutoka hapa TZ ambao hawapo katika record label yake, lakini pia kutoka nje. Na Alikiba ameshasema kwamba ana kazi nyingi sana na wasanii wa mbali wa mataifa, lakini pia wa hapa TZ. So hajafunguka dhahiri ni wapi na nani na nani, lakini ni ngoma ambazo zipo na anatarajia kuzitoa siku za hivi karibuni, kwa sababu pia ametoa ahadi kwamba mwaka huu wa 2020 ni mwaka wa kitofauti kidogo kwake, kwa sababu anataka kuachia ngoma kila baada ya miezi miwili. So obviously tutapata ngoma nyingi kutoka kwa Alikiba, tofauti na kupata ngoma Nyingi tutaweza pia kupata kolabo za Alikiba na wasanii wengine ambao hawapo katika record label ya King Music Record. Hii ni kitu ambayo kwa muda sasa mashabiki walikuwa wanatamani sana kuipata kutoka kwa Alikiba. So ilikuwa ngumu sana kwa sababu kwa mwanzo Alikiba alikuwa akitoa ngoma moja na kunyamaza hivi, kitu ambayo mara nyingi sana ilikuwa ikiwa disappoint mashabiki wa Alikiba na kuwafanya waseme vitu vya hapa na pale ambavyo pia vimekuwa vikiendelea kuwafanya waamini kwamba Alikiba hafanyi vizuri kwa kukaa kimya muda mrefu. Lakini pia mashabiki hivi sasa wanaipongeza sana management mpya ambayo anafanya nayo kazi Alikiba kwa sababu imekuwa ya kitofauti sana na ambayo imeendelea kumfanya Alikiba aendelee kufanya kazi daily. Wengi wanasema Esi Mgimba ni bonge la meneja, dada kibonge huyu, wengi wanapenda kumuita hivyo kwa sababu ana mwili fulani hivi mkubwa sana na imebidi wamgrant jina la dada kibonge. Wanazisifu haso za yeye kumrudisha Alikiba kwenye game na kumfanya afanye kazi endlessly bila kuwakwaza mashabiki, kwa sababu kwa mwanzo wakati akifanya kazi na Seven Mosha alikuwa akiachia kazi slow sana. So pia inasemekana mpaka hivi sasa kuna kitu kikubwa sana ambacho kinaendelea kati ya management ya zamani ya kwake Alikiba na Alikiba. Ndio maana pia saizi kazi zote ambazo Alikiba anazifanya anaziachia katika ukurasa wa YouTube ama YouTube channel ya King Music Record na sio katika YouTube channel ya kwake mwenyewe ambayo mpaka hivi sasa inasemekana ipo under Seven Mosha kwa kile kilichodaiwa kwamba kuna migogoro ambayo ilikuwa inaendelea na imesababishwa na mambo ya fedha baada ya Alikiba Ali Salehe Kiba kuvunja mkataba na Seven Mosha na mambo kama hayo. Vingi sana vinasemwa na watu kwenye mitandao ya kijamii kumhusu Alikiba, na Alikiba kwa namna moja ama nyingine anajitahidi kufunguka baadhi ya vitu ambavyo ana uwezo wa kuvizungumzia. Na katika hii interview pia Alikiba ameweza kuzungumza kuhusiana na kifo cha moja ya video vixen ambao alifanya nao ngoma na ngoma ikatusua kinoma sana, ngoma ya Naksh Naksh. Naksh mrembo, kulikuwa na tetesi kwamba amefariki dunia, na Alikiba kwa mara ya kwanza amefunguka na kuliweka wazi hilo kwamba ni kweli Naksh Naksh alifariki dunia siku kadhaa zilizopita, na isingekuwa vyema na busara kuzungumzia habari za kifo cha Naksh Naksh pasipo ridhaa ya familia yake. Kwa hiyo aliacha familia izungumzie hiyo issue. So kwa wale ambao mlikuwa hamfahamu mrembo Naksh Naksh, mrembo ambaye alifanya vizuri sana kwenye video ya Naksh Naksh na kutengeneza headline kama zote, kwa sababu pia nyimbo ya Naksh Naksh ni moja kati ya ngoma pendwa sana kutoka kwa Alikiba ambazo zimewahi kutengeneza record kama zote na kuwa za kitofauti sana. Ndio hivyo, nafsi Naksh Naksh alifariki dunia. So Alikiba pia hajazungumza ni kitu gani hasa kilimkumba Naksh Naksh mpaka akafariki dunia, lakini tunachoweza kusema Mwenyezi Mungu ailaze mahali pema peponi roho ya marehemu Naksh Naksh. Mbele yake nyuma yetu, sote njia yetu ni moja na kwake tutarejea. Na nitoe pole kwa familia ya kwake mrembo Naksh Naksh ambayo ilipata pigo hilo kubwa kwa kumpoteza binti yao, kijana wao, mtu wao wa karibu na vitu kama hizo. Alikiba pia tofauti na kuzungumzia mambo hayo, ameweza pia kusema kwamba mashabiki zake wajiandae kinoma sana, kwa sababu mwaka huu kwake ni bandika bandua, achia ngoma ni achie ngoma, fanya hiki nifanye kile, mwaga mboga ni mwage ugari na vitu kama hizo. So kuna vitu vingi sana in the store ameahidi kuviachia kwa mwaka huu wa 2020. So saizi kashaachia ngoma ya Soho, tuna miezi miwili tu ataachia dude lingine tena. Mambo ni mengi, muda mchache. Kwa hiyo kwenye mwezi wa 8 hivi kuna ngoma nyingine mpya kutoka kwa Alikiba. Hatujajua je, hii itakuwa kolabo ama itakuwa ngoma ya solo ya kwake peke yake, I mean bila ya msanii yeyote ile. Lakini pia ametuacha njia panda kuhusiana na issue ya yeye kufanya kazi na Harmonize.
Na amesema lolote linawezekana. So katika kuwezekana, wengi wanaamini huenda kukawa na ngoma ambayo itatoka kwake Alikiba na Harmonize, of course pia kwa sababu Harmonize huwa anamkubali sana Alikiba na mara kadhaa pia amekuwa akisema hivyo na kuamini kwamba huenda siku moja watafanya kazi ambayo pia itatengeneza headline kama zote. Vitu ni vingi sana ambavyo vinaendelea kusemwa na watu kwenye mitandao ya kijamii, lakini wishes za watu pia ni nyingi sana, na Alikiba amekuwa ni mtu ambaye anasikiliza sana maoni ya mashabiki, zo huwa areact pale pale, lakini kwa sababu mashabiki wamesha request sana na wanatamani sana afanye kazi na Harmonize, huenda hilo likafanikiwa anytime soon. Mimi nikusihi mtizamaji, we endelea kusubscribe kisha kuweka on notification yako uwe wa kwanza kabisa kutumiwa update mara tu tutakapokupostia video yetu mpya. Ukilike, ukacomment na kushare pia unakuwa umetisha sana. Ulikuwa na mimi Ledzela mwanzo mwisho, tukutane.